Na Bakari Katuti.
Katuti Kanuti.
Katuti.
Katuti Kanuti.
Hivyo hivyo Katuti. Si ndio mzee?
Mwanangu ungetaka kuniloga dakika 0.
Bwana Beka vipi?
Shwari ni aje?
Tuko vizuri?
Tuko poa kabisa.
Kinyamwezi kabisa.
Kinyama sana.
Mambo yanaenda.
Yeah.
Tumefurahi sana kukuona mzee wangu. By the way, doli doli la moto. Nilikuwa na sana sana angalia siku ile FNL mzee.
Jambo fulani hivi. Hata
Nikagundua kweli kumbe ulivyojichezesha kwenye mapiano kama ulikuwa unawakosea wadau wa muziki. Uligundua hilo swala?
Kwa nini?
Kwa sababu ulivyotoa ile piano ni kama ukajiwinda ukaona sasa mbona kama kusoma eneo yangu huko bwana niendelee kufyatua majambo yangu.
Mimi nachoamini mimi simu zote na fit. Kwa sababu hata kusikiza piano lenyewe lina unyama mwingi sana. Sema tu. Unajua kuna jinsi yani mtu wamekuzoea humu, yani ukisaundi humu unakuwa sawa, lakini ukisaundi sound nyingine unakuwa kidogo hawakuzingatii. Kwa mimi sio kwamba nimeacha, mimi ninazo piano kama tatu nazo tu ndani, lakini sijui kama nitazitoa au vipi. Najihisi nikikaa kwenye Bongo Flava huku kwenye marumba rumba manini huku, yani kama na fit sana, watu wananipenda sana nikiimba huku.
Ili rumba nilitamani kama lingetoka kipindi cha mapiano, wakati upepo wa mapiano uko moto namna hii, alafu unadondosha rumba kwamba jamani, mimi nataka nibadilishe sound tuende nayo hii hapa. Kwa nini nimetoka sasa hivi?
Kwa sababu hata mimi naona bado upepo wa mapiano haujaondoka, japokuwa uko njiani unaelekea kuondoka. Kipindi sahihi pia watu nafikiri wataona kwamba huu muziki wetu una nguvu bado kubwa. Tofauti na watu wanavyoamini kwamba mapiano bwana ndo kila kitu, yani muziki mwingine hauwezi kufanya vizuri ndani ya mapiano, uongo. Muziki wote ukifanya muziki mzuri utafanya tu vizuri. Nakumbuka na siku nilikuwa napiga simu na brother mkubwa sana anafanya hip hop hapa Bongo. Nilimwambia unajua wakubwa ambao wametutangulia kwa namba moja inabidi wafanye kitu kwa ajili ya Tanzania kuiheshimisha Bongo Flava yetu na si ifanye kitu ende mbali. Akasema sio wakubwa, hata wewe. Yani fanya kitu wewe, yani kije kubadilisha muziki.
Ndio.
Kwa mimi nipo kwenye harakati za kuhakikisha kuna siku tatoa dude hilo, sio piano. Lakini litakuwa noma na watu wataiga.
Oh yeah.
Ndio.
Tupo humo humo. Yeah.
Hivi image yako ambayo iko mitandaoni unafurahishwa nayo na yale ambayo yanazungumzika kuhusu Beka Flavour?
Yeah. Sijajua image gani sasa iko mitandaoni.
Yaani kwa wewe unavyojiona mitandaoni huko kwenye peji mbalimbali, yani unavyoona wewe kile ambacho kimeonyeshwa ndivyo ambavyo inatakiwa wewe uende.
Mimi sifikiri kama ndo natakiwa niende hivyo. Kwa sababu kwanza hata mitandaoni kwenyewe sijionegi sana. Yaani tuanzie hapo kwa mitandaoni kwenye mapeji peji mimi sijioni sana. Sijioni kwa namna zote. Yaani sioni watu wakiongea mazuri yangu, wakiongea muziki wangu mzuri, yani baadhi ya wachache katika hao ambao wanafanya hivi vitu vya kusupport na vitu vingine wanafanya na wanaonyesha kile kitu ambacho mimi nafanya kuwafikishia wengine huko kwamba waone nini nafanya kwenye muziki. Lakini wengine ambao wana nafasi hizo kubwa za kuhakikisha kwamba huyu tumuonyeshe kwa watu hawafanyi hivyo. Na sijui kwa nini.
Okay.
Najua nikifa siko ataonyesha.
Hakuna chochote ambacho unahisi labda kina lack kutoka kwako. Yaani kuna kitu ambacho kimepungua kutoka kwako.
Sihisi, yani sihisi chochote kwa sababu Beka Flavour huyu ndo Beka Flavour yule yule wa kipindi kile, katoa Libebe, Skinai, Siachani naye, Kibenteni ndo huyo huyo. Na muziki naofanya ni ule ule. Kidogo tu hapo kama kati nilivyochopu nikapiga piano, humo, lakini ni yule yule. Lakini mimi sioni chochote, najiona ni mimi.
Mimi nimekuuliza hivyo unajua kwa nini?
Yeah.
Nimeingia hapa sasa hivi YouTube hapa.
Yeah.
Cha kwanza kinakuja juu, Beka Flavour awabatukia Mbosso Enock Bella.
Ai!
Ya chini yake sipatani kabisa na Beka Flavour, sijui mambo ya kurudiana na ex.
Na yeye yupo.
Ya chini yake Beka Flavour na Happy watemana cheche. Sijui Beka Flavour amzingua mke wake kwa sababu ya video ya Ibra. Yaani huku unaonekana kama Beka ni mwana fulani mshali mshali, yani unajua zile.
Okay. Sasa unaona hivyo vitu ndo hao wanaopost, yani wanajaribu kuongea mabaya tu. Na kwanza mimi sio vitu nafanya hivyo. Alafu hata ukiviangalia hapo sio vya jana wala vya juzi, vina mwaka miaka miwili nyuma. Lakini kwa sababu ukiingia ni mimi, lazima utaona mimi. Kwa hiyo watu wanatafutaga ukifanya, yani kitu chochote kikitokea kibaya, humo wanatembea na kuposti sana. Kwa hiyo mambo hayo yalitokea kipindi kile cha mimi na mama mtoto wangu, mambo ya video sijui yale yalivyoenda Zanzibar na Konde na nani. Unaona mpaka leo ndo nayaona hayo. Mbona hujaona hapo juu Beka Flavour atoa ngoma mpya Doli Doli?
Hiyo tutaiona kwenye page ya East Africa tu pale.
Wewe pejesa. Watu wanapenda ufanye mabaya tu. Kwa ndio nakwambia muziki unashirikiana na makiki, mastanti, mavitu kama hivyo. Kwa hiyo ukitaka uende fanya vitu kama hivyo. Sasa si wengine hatuwezi. Yaani inabidi tuajiri watu wa kutengeneza hizo content za uongo uongo, kuongea vitu vya nini ili tusogee. Sasa hatuwezi. Sisi tutafanya tu muziki ambao tunaofanya. Kama utakuwa mkali na watu wataupenda, utausupport.
Kumbe kuna watu wameajiriwa kwa ajili ya shughuli hiyo.
Mzee, unakutengeneza content za uongo rafiki kitu cha mchezo. Kutengeneza Upashkuna.
Kina nani wao wanafanya shughuli hiyo?
Mimi sijui kwenye timu za watu kila sehemu unakuta mtu kabla hajatoa kitu kuna kitu kwa kiwamba kidogo ambacho wewe utakidiscuss kabla.
Kamati imekaa.
Yaani wewe bana, hapa inabidi tufanye hivi, tufanye vile. Sio vibaya sana.
Kamati fulani hivi.
Sio vibaya sana kwa ajili ya kuhakikisha kazi zao zinaenda. Lakini kwangu mimi naona bado siwezi kutafuta watu wao pia. Nikawa yani kwenye timu yangu niongeze wengine watatu, bana nishaurini hapa nitakutoa ngoma tutengeneze kitu gani?
Sasa ndio, sasa si ndio biashara inavyotaka watu tukae midomoni. Beka kafanya hivi, Beka kafanya hivi, alafu unakuja
Hapana.
Tukiwa kama people lazima
doli doli
Kuna
tujadili.
fulani hivi tunaenda nalo.
mawili sasa, kuna mawili kwenye hayo.
Yes.
Unaweza kutafuta watu wao wakakushauri ukafanya ndio watu wakakusahau kabisa.
Ah, amna Beka. Beka, Beka, Beka.
Eh?
Watu wakusahau. Ukitupiga matukio tukusahau.
Nakwambia hivi.
Kila siku tukapa ufea. Hivi umeona Beka jamani? Beka Flavour kafanya nini mwenzangu?
Sema labda inategemea unavyopiga matukio pia wewe una hit. Kwa sababu mimi jana nilikuwa nimekaa na mshikaji wangu mmoja nikawa namwambia kitu kimoja. Kuna time unakaga kwa kuna mentality moja ya kusema kwamba fulani kachukua nyota yangu, sijui kaniloga, sijui ni unajua zile. Hivi kweli ukakaa ukaachia mashine moja noma, hata wewe mtu kachukua nyota yako kaachia mashine kweli haiendi?
Nyota itarudi.
Hivi kweli haiwezi kwenda?
Nyota
Inategemea.
Bwana Katuti amegoma.
Inategemea. Watu nyota wanachukua kweli ujue. Watu kuondoka kweli na nyota hapo hata utoe nini.
Yalikukuta.
Na mimi sijawahi kutona, siamini kwenye hivyo yani. Hata kama kuna watu wanachukua nyota zangu mimi siamini. Yaani mimi kama nipo mzima napumua na afya, wewe nyota yangu chukua tu, lakini mimi nipo, sauti yangu nayo, tutaonana, tutapambana umomo. Nyota kana.
Kani hivi ni matukio gani yanatokeaga pale ambapo mtu anasema labda amerogwa kwenye muziki? Yaani kwa experience yako unayojua wewe labda, kwa sababu kwenye muziki hapa na story mingi sana unajua zinatokea wasanii wanarogana.
Anakuja kujibu swali. Maji unywe hayo.
Kwenye muziki anaambiwa yapo sana na mashabiki wengi wanakuwa wanapata mawenge kusikia kwamba kwenye muziki watu wanarogana. Mtu anakuwa anapata wenge kusikia kwamba kuna mtu anaweza akarogwa akashindwa kuachia ngoma kali. Kwamba kuna mtu anaweza akarogwa eti mashabiki fulani wasimshabikie Beka. Sijui unaelewa?
Yes.
Yaani mtu anakuwa anajulia, yaani mimi nirogwe nisimshabikie Beka au uchawi gani huo? Unajua zile.
Ndio.
Hiyo ipo kweli kwenye muziki, mnaiona ipo, wasanii mnaonana kwa sababu nyinyi ndo mpo kwenye hiyo game mnaiona hiyo.
Mimi siwezi kusema kwa asilimia zote kwamba ipo hiyo kitu, lakini naamini ipo kwa namna moja au nyingine ipo. Lakini sio mtu kwamba anamroga mtu ashindwe kuandika wimbo mkali au ni mtu anaweza kumroga mtu akamkausha sauti, yani akashindwa kwenda studio kurekodi, yani akaonekana anajitibia kwanza kidogo. Umeona?
Hiyo kali. Ndio.
Lakini pia ipo mtu anaweza akamfanya mtu mwingine asipende kitu chako wewe.
No yeah.
Hiyo inawezekana kabisa yani, japokuwa mimi siamini, kwa upande wangu mimi siamini, lakini ipo mwenyewe naisikia hiyo kwamba bwana, mbona mwana fulani siku hizi yani kama anatoa goma kali lakini watu walizingatia. Sio kwamba eti oh promotion hajaweka hela kwenye promotion, hamna. Kuna goma kali linatoka na hajaweka kitu chochote mtu na lina hit kwa mtaani. Hata redio hapa hajaleta na hajakuja kufanya interview, hajafanya chochote, lakini lina hit na nyinyi siku moja mtalipata, mtalipiga.
Sure.
Umeona?
Ndio.
Lakini kuna mtu anafanya ngoma ya kawaida kabisa na itafanya vizuri na wewe utaipenda kuliko hata ngoma kali. Kuna muda hata wewe hujawahi kujiuliza kwa nini umependa ngoma fulani na unaipenda tu yani. Hujawahi kweli kwenye maisha yako?
Mimi najiuliza ile najiuliza ili goma lako dosalale sasa hivi limenifanya nini?
Au ngoja, yani kuna muda yani kwa ngoja subiri.
Ili doli doli hili. Ili doli doli nikikaa nilizuma nasema Beka kakafanya namna gani vipi pale? Au umenipiga kipapai?
Au kuna namna fulani.
Hamna. Yani unajua vitu hivyo vipo, yani ngoma inaweza katoka leo. Mimi kwenye maisha ya kawaida yani leo unaweza kusikia ngoma ya mtu katoa mpya.
Yeah.
Ukisikia tu hii ngoma rafiki yangu mbona kama sio kali mbaya hii.
Yes.
Wewe hii ngoma mbona sio kali?
Mhm.
Lakini baada ya siku 4 5 6 wewe huyo huyo unasema ngoma mbaya. Unajishuti kwa TikTok, unajifanya nini naenda vitu vipo hivyo.
Sasa hiyo nimekutana nayo nyingi sana, mtu anasema fulani akitoa ngoma siku ya kwanza unaona mbaya, siku ya pili inakuwaga hatari.
Zipo. Vipo yani sio fulani hata wewe mwenyewe, hata mimi hizo zishanikuta sana.
Yeah.
Naweza nikasikiza wimbo wa mtu. Kwa kawaida mimi ni mwanamuziki najua muziki huu hapa sio mkali.
Yeah.
Huu hapa utaitwa kwa sababu labda wa vibe ama club vipi. Huu hapa mtu kaimba nikapiga melody kafanya beat kali sound. Lakini una huu unaosema huu muziki sio mkali yani siku tatu upe 4 5
Mwenyewe.
Mambo yanabadilika.
unauimba yani unakaa peke yako unaimba. Kwa hiyo unaona hivyo vitu vipo, yani hivyo vitu vipo kwenye muziki wetu.
Muframe kila kitu. Oh yeah.
Vipo sana.
Hao maofisa dawa zao kali sana.
Wewe acheneni bana na mambo bana.
Dawa zao kali sana hao maofisa.
Eh? Eh?
Hao maofisa ambao ukilala ukiamka siku mbili unaweza kuimba ngoma lenyewe.
Yani hiyo ipo. Of course nataka tufanye muziki mzuri.
Hao waongezewe ulinzi.
Yeah?
Nataka tufanye muziki mzuri, lakini tuelewe kabisa kwenye miziki mizuri tunaifanya, miziki mizuri ipo mingi tunaona inatoka, lakini pia haiendi kokote tunaona.
Ndio.
Na ipo baadhi ya miziki mizuri inaenda, yani hao wanakuwa labda hawajafikiwa na wale wataalamu Subiri wewe, unabidi uishie hapa.
Sio.
Hautakiwi kusogea zaidi ya hapa.
Ndio, kuna namna fulani hivi. So, Doli Doli ndio goma jipya. Hebu niambie kidogo, tukatuisikilize.
Yeah. Yeah. Wow.
Aha.
Kila mtu na mpenzi wake, acha mwenzenu ni furahi. Pemba kule chake chake, sasa kwa nini nikinai? Mapenzi yake matamu yamezidi asali, ukiniona nimezizi kaninyonge ya baby sadali sadali sadali, wa mapenzi hodari hodari, simuwezi sadari sadali, wa mapenzi hodari hodari, simuwezi.
Oh yeah.
Oneni bwana tunavyopendana zino kupishana. Poleni sana mnaokesha kutuombea tuje siku kwa chana. O mama doli doli, Samuela Samuela doli doli, tuwalingishie penzi letu doli doli, Samuela Samuela doli.
Doli doli. Umeelewa kipapai kinaponiingia?
Hivi nataka nifahamu, hii sound ulirekodi hivi karibuni ama ilikuwepo tu ndani, ilikuwa inasubiri muda wake wa kutoka?
Ni sound ina muda kidogo, ina muda kidogo sababu tunarekodi magoma mengi tunakaa nayo.
Yeah.
Kwa hiyo kuna muda tunapokaa tunapochelewa bana, hii size itoke itoke, lakini hii haina muda mrefu sana. Ina kama toka nimerekodi na kama miezi mitatu kama sio miwili, mitatu ipo ndani.
Okay.
Yeah.
Haya bwana, Doli, nilikuwa napata wasiwasi lakini baada ya kusikiliza Doli Doli basi mimi nimekuelewa ni kitu gani ambacho ulikuwa unamaanisha ndugu yangu.
Bwana, kipapai cha hii doli doli ni kizito na kikubwa kusema za ukweli.
Mambo ni mengi. Lakini ni kwa sababu ni muziki mzuri ndio maana.
Ulikuwa inspired na ngoma gani kwenye hii ngoma? Kwa sababu nikisikia huko kwenye hii beat nasikia ngoma zaidi ya tatu. Naisikia akinipenda mama inatosha. Akinipenda mama ya bwana Love Bite.
Okay.
Hapo hapo naisikia ina maana bwana Aslay Siaka. Yani umo umo kwenye doli doli.
Ni rumba, ndio maana ya rumba.
Vipapai vya aina moja.
Hapana, ukisikiza wimbo wa Lava Lava ni rumba huo.
Oh yeah.
Kwa hiyo muziki huu rumba yani ni umo umo, yani tempo zake ndio hizo. Lakini vitu vingi sana tofauti.
Okay.
Vitu vingi sana tofauti. Ukisikiza muziki sound, ukisikiza hata ma melody yangu kuna kuwaga na unyama fulani, kuna wana kipapai fulani.
BEKA FLAVOUR, asante sana kwa muda wako bwana. Sasa hivi tuko umejifunza au post tena baby mtandaoni.
Bwana baby baby wa nini tena baby sasa hivi?
Sasa hivi anaposti video vixen.
Baby apostiwi John.
Mambo yamebadilika sasa hivi anadili na video vixen.
Baby haumweki tena hadharani.
Ni utaratibu wake naona.
Hapana, hapana.
Eh?
Hamna.
Inabidi ufungue academy ya video vixen.
Hamna, kuna watu mimi nawaposti ni mabebi zangu hamjui. Lakini mabebe yenyewe hamjui. Sasa siposti niandike kama bebe nini na nini na nini. Hiyo tena sio miaka hii au vipi?
Sasa nalo neno hilo.
Eh.
Kwenye wale mavixen nakwambia.
Pale eti eh? Tuanze kuzingatia kwa BEKA FLAVOUR eti eh?
Tuwe makini. Tuwe makini nakwambia. Kwa sababu kila video mpya BEKA FLAVOUR akiwa na video vixen wake lazima afanye naye media tour.
Hebu.
Lazima mbrandi, unajua zile. Alikuwa naye FNL wa video hii, alikuwa naye FNL juzi kati hapa.
Hamna, no. Sasa usichokijua mimi kwenye kitu ambacho nimepewa na Mungu tofauti. Mimi ma video vixen ni wengi ambao wanafanikiwa. Ukifanya video na mimi umeondoka.
Ndio.
Okay.
Video yangu ya kwanza mimi alifanya China. Sasa hizi DJ sikajipata, Libebe.
Ndio.
Video yangu nyingine alifanya nani simkumbuki, dada mmoja Skinai alifanya, tulimuokota njiani, alikuwa anaenda kanisani baada ya kumkosa Vixen mwenyewe ambaye tulipanga kufanya naye. Dada kufanya Skinai sasa hizi kaolewa, yuko vizuri na tajiri mmoja matata Arusha.
Da kweli.
Kaja dada mwingine nafikiri ni mama mtoto wangu. Nilimkosa video Vixen location, kampigia simu kaja kushoot Kibenteni. Watu wakaanza kumsumbua sana kumuona kwenye mavideo manini vitu kama hivyo. Kajipata. Of course saizi kajipata.
Ndio.
Ni mtu katika watu ambao wadada wanaoishi vizuri kidogo na yeye yupo hapa mjini. Kwa hiyo kajipata. Ni mimi huyo nimemfungulia dunia. Lakini pia hata Doli Lesti wapo wengi. Kwa hiyo ukifanya video na mimi, na mimi yani nikiwa serious na wimbo na upenda, wewe unaondoka, yani na nyota hiyo. Kwa hiyo nawasaidia, hamna chochote unacho.
Sema vipi kipapai cha doli? Hebu unampata doli kwanza. Doli unampata?
Muona sasa mambo yake.
Eh?
Doli unampata?
Hebu nipatishe.
Si ndo yule wa kwenye nani ile video ya Vanny Boy ile ambayo alisema ametoa milioni 200. Ile ya kwenye ndege ile. Kama ana mawazo yuko na badi tekelo. Kwa kweli mabibia kama wamejipata kama kwenye video za milioni 200 wanatokea na walikuwa kwa Beka. Sasa la dogo. Una nini la kuwaambia?
Nakwambia kama wanapata hiyo bahati, wakipata hizo bahati wazitumie vizuri kwa sababu mimi kuwabebaga kuja nao media tu labda kwenye TV, kwenye radio. Wengine wanaomba ila wengine naamua tu kwa Kuendelea kuwa bless, yani watu wawajue, wapate kazi nyingine zaidi.
Kwa bless. Hakika.
Inawezekana maisha yao yaende, kwa sababu kama mtu mpaka anaamua kufanya uvixen ndo kazi yake anaipenda, anategemea atatobolea huko, mtu anafanya muziki vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi niko na roho hiyo hapo.
Safi.
Yeah.
Beka, asante sana kwa muda wako bwana. La mwisho la kumalizia.
Mimi nashukuru sana. Cha mwisho nawapenda sana mashabiki zangu wanaosupport muziki wangu. Doli Doli ndio imetoka, inapatikana kwenye digital platform zote na chupa liko pale YouTube. Kwa hiyo waendelee kusupport muziki mzuri. Saizi mimi ni back to back yani.
Safi.
Nyuma tu nilitoa Mtoboi, lakini ya Mtoboi imekaa kama wiki mbili nadhani nimepandisha hii Doli na hii Doli inaweza ka survive pia wiki mbili au tatu.
Hiki kipamba chake kizito tupe hata mwezi.
Dude. Hapana, mimi sina hiyo baba.
Ndio.
Yaani mimi yani mimi napandisha tu sasa hivi yani.
Safi.
Kwa hiyo yani tumefikia huko, tupandishiane tu mambo mengine yaende.
Okay. Haya bwana, BEKA FLAVOUR huyu hapo Doli Doli ndio ngoma ambayo umeisikiliza. Yes, ngoma yake joint mpya kabisa, amekwambia kwamba ni back after back, alafu unapata kuenjoy na kusikiliza muziki mzuri. Sasa naomba nikwambie hivi, Bando MC tayari amefika hapa, tutapiga naye story muda sio mrefu, lakini naomba nikwambie hivi, ukiwa unawaza wapi utapata maokoto, jibu ni jepesi sana. Ligi tajiri na ya